Gavana, jana Rais William Ruto amesema kwamba mmepokea pesa mgao wa kaunti na mmekuwa mkiteta sana tangu Januari.
Ya kusema kweli, sisi tumepata pesa zetu zote sasa za county, hakuna pesa iko nje. Tumemalizana na serikali kuu. Sasa ni sisi tutumie pesa zetu vizuri.
Pesa mmepokea pesa ngapi, ama niulize mwaka ujao?
Pesa tumepokea, what we are supposed to have received as counties, we have received. Yes.
Kuna wengi ambao wamekuwa wakijiuliza kama kwa zaidi ya miezi 4 hamjapokea fedha, mmekuwa mkiendesha serikali kivipi?
Kama kaunti yangu ya Machakos nimejaribu sana, kwa sababu nikiangalia mwaka uliopita on source revenue yetu ilikuwa, waliokota 1.1 billion. Nilipokuwa gavana tumekusanya pesa mpaka wa leo na mwaka hujaisha 1.4 billion, na nimeweza kulipa wafanyikazi wangu on time. 28th ya kila mwezi mimi nalipa wafanyikazi. Yeah. Sana sana kutumia ile on source revenue yangu niko nayo. Yes. Na hapo ndio tunajaribu pia kama magavana tuhakikishe tumeweka mikakati thabiti ya kukusanya pesa kwa wananchi na tena kurudisha pesa kwa wananchi.
Kwa wale magavana ambao nimekuwa na wengi sana hapa wameketi pale na wanasema kwamba hatuna pesa, tunasubiria serikali kuu, utawaambia vipi wajipange?
Ndio. Ni vizuri kujipanga pia, although maisha imekuwa ngumu, imekuwa ngumu. Kama ingekuwa ngumu, I'm sure we would have hit 1.7 billion tukisonga huko. It has been a bit hard for everybody, but I'm sure the other governors are also trying to collect money. Yes. And also it depends on where you are in Kenya and what are your revenue sources. Yes.
Nilisoma wakati moja ulipoingia kwenye ugavana ukasema kwamba umepata deni kubwa sana kwenye kaunti ya Machakos la bilioni 3.
Ndio. Yes, bilioni 3.
Umezilipa?
Kama saa hii nimelipa 390 million, nimebakiza 2.7 billion, sorry, 2.7 million, na nimetenga pesa ya kulipa close to about 300 million. Na vile ningeambia wale walifanya kazi, things are a bit tight, lakini nita spread kama mtu bili yake ni sawa na imeangaliwa na task force, kwa sababu niliweka task force ya kuangalia kama the paperwork is okay. If their paperwork is okay, I will see how to spread the payment. At least kila mtu apate kidogo kidogo, because some of these people are business people and they borrow money from the bank. And if you borrow money from the bank na ufanye kazi ukatae kulipwa, interest pia inaenda juu. And at the end of the day you don't make profits. Na ndio tumesema sisi kama kaunti ya Machakos hatutakubali kukuwa na pending bills. Ile pending bills tuko nayo ni hiyo, na hiyo ndio tutajaribu kulipa. Mtu akifanya kazi yake, na saa hii tunasema kweli wale wote tumewapatia kazi tuko na pesa ya kuwalipa. Na wamesikia tena tumepata pesa. Sisi tuko na pesa ya kulipa. Mtu afanye kazi yake na afanye kazi yake vizuri. Akifanya kazi yake vizuri, sisi tutamlipa kwa sababu tuko na pesa. Ile nataka kumanage ni ile hiyo pending bills. Kama hospitali I had over 300 million. Hospitali, unajua sisi deni, sisi tulikuwa katika ile universal healthcare and UHC, na national government ilikuwa sisi tulikuwa tunapata kama county ya Machakos 700 million.
Deni UHC.
Imagine watu hawakuwa wakilipa hospitali. Watu wa Machakos, I think Machakos, Kisumu, Nyeri and another county, Isiolo, hawakuwa wakilipa.
Ilikuwa Isiolo.
All of a sudden, pop, 700 million imeenda. Watu wamezoea kwenda hospitali bila kulipa. Ukiambia watu walipe inakuwa ni shida. Yeah, hiyo kuwekwa kama pilot, sisi kama Machakos imetuletea shida sana, kwa sababu hata ukiambia mwananchi alipe hata kama ni 100 shillings, anasema kwa nini nilipe na nini na health ni ya bure. Sisi zile pesa tulikuwa tukipata 700 million zimerudi kwa national government. Kama umesikia sasa wafanyikazi wale walileta watawapatia contract ya miaka 3 walipe, because hatuna budget ya kulipa wafanyikazi. Lakini serikali kuu ikitaka tu absorb, sisi hatuna shida, watupatie hizo pesa katika bajeti yetu na tuwachukue wote tufanye kazi na wao.
Mimi nikikusikia ni kana kwamba mradi huo wa UHC ni kana kwamba hukufaulu. Kwa macho yako, kwa mtazamo wako, ulifaulu ama umefeli kweli kweli?
Kwa mtazamo wangu, kama ungefaulu, it could have been implemented in other counties.
Utaki majaribio yawe kwako?
Eh?
Utaki hayo majaribio yawe kwenye kaunti yako?
Kwangu imeniletea shida sana, kwa sababu mwananchi alikuwa amezoea kupatiwa madawa bure, kutibiwa bure, hakuna kitu analipa, lakini sasa I am getting zero from the national government.
Huu mpango umesitishwa kabisa.
Umesitishwa kabisa, hakuna pesa napata kwa national government. Ilo wamesema watatulipia ni hawa wafanyikazi, na hiyo ni sawa. Tunashukuru pia kwa sababu sisi hatukuwa na hizo pesa katika budget ya kuwalipa, na wao kusema watawalipa, hapo tumeshukuru, lakini tungewaomba pia hiyo pesa ya tuiwekwe kwa budget yetu so that we can absorb them permanently. Hakuna mtu anataka kuandikwa na yeye ni is a health care worker. They should have security of tenure.
Of tenure.